Nasafisha miche yangu labda kupeleka popote anapohitaji, naweza kubeba miche hii, unaona sichafuki.
Unaweza ukijaribu pia kuchomoa hata mmoja, utaona hata namna ya kufanya transplant inavyokuwa rahisi,
Nichomole I hope inavyokuwa rahisi. Kwa hiyo hata wakati wa kuchomoa kwenda kupandikiza, unaona, wakati hata naenda kupandikiza, unaona inatoka kama ilivyo.
unatoka na mbolea yake,
Unaona mche huu hapa nimeuchomoa tu hapa au nyauki, unaona naweza.
haunyauki. Tofauti na ambavyo ukisia mbegu chini.
Ndugu mtazamaji, ukitizama hapa naweza kutoa hii hapa, unaona, alafu nikaweza kurudishia, naweza kwenda kupanda na unyauki, unaona eh? Kwa hiyo unatengeneza miche mingi, mimea mingi katika eneo dogo sana. Karibu AjeFarms, mashamba yanayotembea. Tumetembelea hapa Sido Tillage, lakini tumekutana na wajasiriamali wabunifu ambao pia wanaleta mapinduzi upande wa kilimo. Tutazungumza na kupiga story na huyu mbunifu ambaye yeye ametengeneza mbolea ambayo yeye hiyo mbolea anaitoa katika vitu vya asili na ni mbolea ambayo inasaidia ukuaji wa mimea kwa spidi kweli kweli na bila kuathiri afya ya mtumiaji na afya ya mmea hata na afya ya mlaji wa mazao inatokana na mmea huo. Huyu hapa ambaye anatueleza teknolojia hii alivumbua vipi. Kwanza atajitambulisha, alafu atuambie hii teknolojia alivumbua kwa namna gani, kipi kilimpelekea akaweza kuvumbua teknolojia ya kutengeneza mbolea ya asili, mbolea nzuri isiyokuwa na kemikali ndani yake.
Jina langu naitwa Pendaeli Simon, ni mkurugenzi wa kampuni ya Delmic Company Limited ambayo inahusika na masuala ya kilimo. Mpaka kufikia hatua ya kugundua kitu kama hichi, ilianza na safari yetu ya kilimo.
Okay.
Kipindi tumeanza kulima, tulijaribu kufanya mashamba darasa kwa taasisi.
Sawa sawa.
Sawa, nilianza kulingana na changamoto ambazo binafsi nilikuwa nazipata katika safari yangu ya kilimo.
Okay.
Na elimu hii au ujuzi nilipata kupitia mashamba darasa ambayo nilikuwa nafanya na taasisi ya TAHA, nilikuwa mwanachama mwaka jana, na pia kampuni ya mbegu ya Seedco ambayo nilikuwa naniuzia mbegu, walinipa pia elimu kuanzia process ya awali, tunaita seeding, unapokuwa unaotesha mbegu. Kwa hiyo ili uweze kupata matokeo bora zaidi, unatakiwa uoteshe kwenye udongo ambao una balance ya NPK.
Sawa sawa.
NPK ni nutrients ambazo zinapatikana kwenye udongo na zinatakiwa pia ziwe katika ratio ya 10 ya 10 zote.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa unaipata vipi? Ukichukua udongo wa kawaida ukachanganya na mbolea ya samadi, utakuta sometimes unazidisha samadi, pH inakuwa kubwa, inaunguza. Kwa hiyo itakuwa ni na kitu ambacho ni hakina pH kubwa, yani kiko neutral. Walinipa idea, tengeneza uchafu, uzike. Wenyewe waliniambia chukua majani, zika udongo, funika, utapata mbolea nzuri ambayo haina kemikali.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini pia nilitumia mitandao, nilisoma sana namna gani ya kupata kitu tofauti zaidi ya kutumia uchafu.
Okay. Sawa sawa.
Nikagundua kitu kinaitwa peat moss. Peat moss ni ule uchafu unaopatikana sana sana kwenye mashamba ya asili.
Sawa sawa.
Unaukusanya, unakausha, unasaga, unapata kitu kama hicho.
Hii haifunguki.
Inafunguka.
Inafunguka.
Kwa hiyo ukiangalia ni kama udongo, lakini tunaita ni mbolea, sababu kitu ambacho tumetengeneza.
Mbolea. Sawa sawa. Na naona sio nzito hata kidogo.
Sio nzito, ni nyepesi.
Sio nzito, ni nyepesi sawa. Hii imefika hatua gani kwa sasa hivi? Nje na kwamba umeweza kustawisha, ametueleza kwa kina kuanzia ubunifu wake ulianzia wapi. Safari ndefu, hakuna kitu kinatokea siku moja. Na tunaambiwa hata utengeneza simu, yani ukiambiwa simu ya kwanza ambayo ilitengenezwa utashangaa, na hata kompyuta vile vile. Kwa hiyo huyu mama ambaye ni superwoman ameonyesha mapinduzi makubwa bila shaka kupitia Sido Tillage, na ameweza kubuni mbolea ambayo yeye mwenyewe imemletea matokeo makubwa, na hapa ameweza kustawisha, niseme nini, umestawisha nini hapa na umefanya fanyaje hapa, ueleze.
Hizi ni broccoli.
Okay.
Tulichukua huu udongo tukawa na container yetu kama hii hapa, kwa sababu ili uweze kulima kisasa inatakiwa pia hata uoteshaji wako wa mbegu uwe ni wa kisasa, usilime chini kwenye ardhi.
Okay. Sawa sawa. Okay, kuna wadudu wengi sana huko.
Sasa pia unapoenda kufanya transplant, yani unapotoa kwenda kupandikiza inakuwa ni rahisi.
Sawa sawa.
Bwana ina haya ndio mambo yenyewe ya nani vile nikumbushe? Pendaeli.
Unachukua kontena yako kama hivi, huu udongo ili sasa usitoke kwa chini kwa sababu kuna tundu kwa ajili ya kupitisha hewa.
Okay.
Unaweka maji kidogo, hata ukiwa chini unachanganya na maji, alafu unaumimina huko.
Okay. Okay. Okay.
Unachukua punje zako sasa, ndio, ili usiweze kuchimba shimo kubwa sana, mbegu ikazama sana ikaoza isiote.
Za mbegu. Okay. Sawa sawa.
Unaweza ukachukua penseli, tunashauri unachukua penseli kule nyuma kwenye kifuto pale, unatobolea pale kifuto kinapoishia ndio urefu wa shimo.
Penseli. Sawa sawa. Naenda unaweka katundu. Okay, sawa sawa. Sawa sawa. Okay, sawa sawa.
Unaziweka sasa mbegu punje moja moja. Baada ya hapo unafukia tu kidogo na kidogo.
Okay.
Baada ya hapo sasa
Okay. Na inaota vizuri kama tulivyoona.
inaota vizuri.
Ina maana tumeona hapa wale wanaotaka kufanya kilimo cha nyanya, kabichi, na yeye hapa ameotesha mbegu za brokoli ambazo mwisho wa siku zimeleta matokeo makubwa sana kama unavyoona. Ndugu mtazamaji, samahani kidogo umetukinga na ile pale nyingine
Hii ni cornflower,
cornflower alafu na broccoli. Kwa hiyo mnaweza kaona kwamba unaweza kuotesha miche pale pale nyumbani, tena sebuleni, kwa sababu almost utafanya hii kazi bila kuwa na uchafu mwingi. Ni udongo ambao unaweza kuweka kwenye chombo kidogo, lakini hata tray tumeangalia ziko smart. Unaona? Hiyo ndio hasa smart farming. Ina maana anaweka hapa kisha anaweza kutunza mimea hii kwa hali ya kawaida ya kumwagilia na kuweka katika sehemu ambapo kuna bila shaka kuna jua, ili mimea iweze kutengeneza chakula chake, na mwisho wa siku kama hii miche tayari ni biashara, unaweza katoa hapa. Kama unataka kufanya biashara miche unaweza ukauza. Kama ukitaka kulima kustawisha katika mashamba yako ni hapa hapa unatengeneza hii mbolea asili. Unaona? Mbolea udongo, mbolea asili ambayo inatumika kukuzia mimea kwa gharama nafuu, wakati huo ikimwacha mtumiaji salama na mimea salama na mazingira salama. Wakati huo ina virutubisho vyote. Unaona? Nikiangalia mimea hii naiona ikiwa kijani, ikiwa green na ikiwa inapendeza wakati inakaa chini ya nyumba. Naona ubunifu ulioje. Sasa tuna gharama ya kupata. Mtu anataka la pengine kujaza hii tray ina samani kidogo. Hii tray ina mashimo mangapi?
ina 160.
160. Ina maana anaweza kuzalisha miche yangu 160.
160 kwa kilo moja ya
Kwa kilo moja udongo inazalisha miche 160. Kilo moja mnauza shilingi ngapi?
5,000.
5,000.
Kuwa mkulima sio tabu tena. Changamoto za mazao au mifugo sasa kwisha habari yake. Ajefarms wamekuja na suluhisho la kudumu na sasa wanakuletea vitabu mbalimbali vya mazao na mifugo.
Mazao na mifugo.
Kama una changamoto za kilimo, vitabu hivi ndio suluhisho lako. Kukufikia ni rahisi, unaweza kuvipata kwa njia ya WhatsApp au kutumiwa popote nchini na hata nje ya nchi. Cha kufanya, wasiliana na Ajefarms leo kwa 0757757968. Bei za vitabu hivi ni ndogo sawa na bure. Nunua leo kitabu chako, uunganishwe kwenye kundi la WhatsApp la zao husika.
Hatujamaliza.
Kama wewe ni mkulima, una mazao na hujui wapi utapata soko zuri la kukupa faida, wala usijali. Kama wewe ni mnunuzi wa mazao na hujui ni wapi utapata mzigo, nawe pia usikonde. Hapa kuna mkulima na pale kuna mnunuzi. Ni nani wa kuwakutanisha moja kwa moja? Ni Ajefarms. Si hivyo tu, kupitia mtandao wa Ajefarms unaweza kujua bei za zao lolote lile nchini. Cha kufanya ni wewe kuwasiliana nao kupitia WhatsApp au piga simu. Wafuate kule Instagram, Facebook na YouTube kwa jina la Ajefarms. Wote mnakaribishwa.